Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aunty Ezekiel pamoja na ROMYJONS. Tunafahamu utani wa ROMYJONS kwa mastaa mbalimbali katika peji zao za Instagram. Tuliona ambavyo alikuwa anamdili kwelikweli Kajala Masanja kipindi kile ambapo Harmonize anamfukuzia Kajala. Tulikuwa tunaona komenti za ROMYJONS kwa Kajala Masanja zilikuwa ni nyingi sana. Yaani kila Kajala akiposti basi ROMYJONS ndo anakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweka komenti yake pale. Wanaona bwana, so watu walikuwa wanamwambia kama jamaa anaonekana mnafiki, wengine walikuwa wanamwambia kwamba jamaa ana kimbelembele sana, wengine walikuwa wanasema jamaa ana wivu, walikuwa wanamtukana sana pale kwa sababu ni mtu wa WCB. Kwa hiyo kuona comment yake kwa Kajala Masanja wakati Kajala alikuwa anafukuziwa kipindi hicho na Harmonize, so wakawa wanamuona kama snitch. Lakini mwisho wa siku ROMYJONS alichoka yale matusi na akawa amekuja kumuaga Kajala Masanja kwenye post yake moja hivi, ambapo ROMYJONS akasema sita comment tena kwenye page yako ya Instagram wala kwenye post yako yoyote kwa sababu mashabiki zako wananitukana sana mimi. Unaona bwana. Na kweli kuanzia hapo ROMYJONS hajawahi tena kucomment kwa Kajala Masanja. Nadhani pia baada tu ya Kajala kuwa amerudiana na Harmonize ile rasmi kabisa, basi ROMYJONS akaona okay, sawa, akajikataa mazima. So hasa hivi hapa bwana, tuko kwa Aunty Ezekiel na ROMYJONS pia ameweza kudondosha comment yake baada ya Aunty Ezekiel bwana kuwa ameandika huu ujumbe ambapo anasema kwamba unaweza ukawa rafiki yangu na ukawa na rafiki mwingine ambaye mie simjui na sio rafiki yangu kabisa. Basi rafiki yangu ukiwa na huyo rafiki yako, basi jikaze usiniue sana na huyo rafiki yako, maana ni rafiki wa rafiki yangu mwingine ambaye wewe humjui na sio rafiki yako, na huwa anamueleza huyo rafiki yake ambaye mie ni rafiki yangu yote unaomwambia kuhusu mie huyo rafiki yako. Anasema funzo hapa, usijiachie sana kwa rafiki ukahisi uko salama. Kuna siku utaelewa kwa nini Yuda mpaka leo analaaniwa. Mmemwelewa hapa Aunty Ezekiel jamani? Anasema unaweza ukawa na rafiki yangu, unaweza ukawa rafiki yangu na ukawa na rafiki mwingine ambaye mie simjui na sio rafiki yangu. Basi rafiki yangu ukiwa na huyo rafiki yako, basi jikaze usiniue sana, usiniseme vibaya kwa huyo rafiki yako, maana huyo rafiki yangu, anasema kwamba maana ni rafiki wa rafiki yangu, huyo rafiki yako ni rafiki wa rafiki yangu mwingine ambaye wewe pia humjui na sio rafiki yako. Na huwa anamueleza mambo yote huyo rafiki yake ambaye mie ni rafiki yangu, yote ambayo unamwambia kuhusu mie. Kwa hiyo hapo nadhani utakuwa umeshamuelewa Aunty Ezekiel. Anasema kwamba remind me, usichoke. Anasema hilo ni funzo jamani, unapokuwa na rafiki yako basi usijiachie sana kuanza kumsengenya rafiki yako, kwa sababu yule rafiki yake huyo rafiki yako ambaye unajua kabisa huyu ni rafiki yangu mwenyewe, si rafiki yake mtu fulani. Kumbe yule mtu fulani ndiye ana rafiki yake ambao hawa wenyewe ni marafiki ambao wewe pia nadhani hapo utakuwa umeelewa kabisa. Huyu akaja ROMYJONS akaandika kwamba wewe kama nani bwana? ROMYJONS anamwambia wewe kama nani bwana? Aunty Ezekiel by the way alimalizia hapa kwa kusema kwamba binadamu akanyosha mikono juu kwamba binadamu bwana ni wanafiki sana, kwa hiyo ni kuishi nao kwa akili. Unaweza ukadhania rafiki yako kumbe sio rafiki yako, ni mnafiki. So hapa ROMYJONS anamwambia wewe kama nani bwana? Yakaja akasema DJ pale kwa jua kali unaupiga mwingi sana, hatari kishenzi yani. Kwa sababu kwamba mama Nono mimi kama mama Nono. Aunty Ezekiel akaja akasema hebu nenda huko, akamfyonza kwa sababu kwamba hivi ROMYJONS, kwa nini wewe jamaa una komentigi kwa herufi kubwa au uliambiwa tuna tatizo la macho? Anasema kwamba yani even your post ni macaption, ni ma capital letter. Anasema kwamba sijui uko na problem gani yani. Huyu akaja akasema kwamba anacheka kama mazuri. Aunty Ezekiel akaja akasema mtagi yule rafiki yako yule.
Kwamba mtagi yule rafiki yako yule anabadili name, sijui ana maana gani. Huyu akaja akasema kuna rafiki kachafua hali ya hewa hapa. AUNTEZEKIEL akaja akasema unajua hilo. Kwa maana yake AUNTEZEKIEL inavyoonekana ni kwamba kuna rafiki yake ambaye kachafua hali ya hewa, ndio maana ikabidi amseme kwa kupitia post. Kwamba bwana, kuwa makini sana usiniue unapokuwa na rafiki yako, kwa sababu huyu rafiki yako ni rafiki wa rafiki yangu ambaye wewe sio rafiki yako pia. Kwa wakikutana huko wanaelezana mambo yote kuhusu mimi ambao wago nawaambia. Huyu mwingine akaja akasema rafiki shikamoo, rafiki yangu aliyenisimulia mambo ya watu. Kwamba rafiki shikamoo, rafiki yangu aliyenisimulia mambo ya watu. Tukacheka, halafu akaja sema mimi ndo nimesema. Anasema rafiki ni mtu hatari zaidi ya shetani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hakuna rafiki watatu, urafiki ni watu wawili, zaidi ya hapo abakisha salamu. Mwingine akaja akasema ukweli usemacho, ndio maana huwa tuna umizwa na tunaowaamini. Huyu akaja akasema kwamba testimony daughter AUNTEZEKIEL, kwa sababu kwamba very true, akiba maneno ni muhimu sana. Mwingine akaja akasema kwamba je, mwanao anapitia changamoto hizi? Okay, tangazo. Huyu akaja akasema umeongea point kubwa sana mama Nono. Chidi Benz anasema kwamba bwana, katika maisha jitahidi sana kujali neno respect. Anasema kwamba wewe fanya vyote, mseme sana Chidi Benz, mseme sana mtu nani, mseme sana Diamond, niseme sana kapteni, mseme sana nani, lakini mwisho wa siku chunga sana neno respect. Popote unapoenda basi hili neno liwe katika akili yako, respect. Ukiwa nayo respect basi huwezi kumsema mwenzako vibaya. Huwezi kumsema mwenzako vibaya ukamchafua mwenzako kwa sababu una kitu kinaitwa respect kwenye kichwa chako. Bana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo daily. Ciao.